Hapa kwenye start button hapa. Nikija kwenye start button na click, nikisha click naandika Excel. Excel. Nikishaandika Excel inakuja hii hapa. Ikishatokea na click, napiga tu kwenye touchpad inafunguka. Ikishafunguka namna hii, nakuja hapa kwenye open new hapa, kwenye new hapa. Nakuja pia hapa hivi na una click. Ukisha click hivyo itafunguka. Hapa ndo sehemu yako namna gani utaarrange matokeo yako kulingana na mwenyewe unavyotaka kuarrange matokeo yako. Tuseme labda wewe ndo mwalimu, ndo academic, ndo mwalimu wa darasa, labda umeambiwa andaa matokeo yako, una wanafunzi, tuseme una wanafunzi 10. Je, ni kwa namna gani utaandaa matokeo ya hao wanafunzi? Kwa namna gani utatafuta position, utatafuta toto ya marks zao hao wanafunzi kupitia Microsoft Excel. Twende moja kwa moja bila kupoteza muda, tunaweza kuanza kwa kutafuta number of student. Kwamba number of student tuseme labda walikuwa ni 10, si ndio? Number of student, unaandika namba 1, unaandika hadi 10, 10, unapiga enter. Kila unapoandika namba unapiga enter. Ukishaandika hivi namba, baada ya kuandika namba 1, 2 hadi 10, unaona kama ni utachelewa kidogo, unaleta pointer yako hapa katikati hapa ionekane kwa msalaba hivi. Unashikilia left click, una drag hadi kwenye 2. Kisha drag hadi kwenye 2 hivyo, maana yake unakuja upande wa hapa pembeni hapa, utaona point yako inabadilika na kuwa nyeusi. Point yako ishabadilika kuwa nyeusi, unashikilia left click, usiachie. Unaanza kushusha moja kwa moja hadi unahakikisha kwamba huku namba zinasoma hivi 7, 8, 9, 10. Ukiona kwamba aha, wanafunzi wako walikuwa ni 10, unaweza kuishia hapa. Sha inakuja, ukishachia left click, namba zitajiweka zenyewe. Pia unakuja kuandika number of student, name of student, sorry, name of student. Hapa kwa vile name of student ni neno refu kidogo, unaweza kuja hapa, unasogeza hapa point yako, unaisogeza hapa pembeni hapa. Yaani sehemu ya hivi, hapa hivi. Hapa hivi. Unashikilia left click. Ukishikilia left click usiachie, unaanza kupeleka huku ili kupanua kidogo ili neno student likae vizuri. Kwa naandika student. Students. Yeah, name of students. Sasa kama ni name of student, tuseme labda kwenye mitihani ambayo imetolewa, ili tuseme ilikuwa ni uchumi, tuseme ilikuwa ni civics, ilikuwa ni civics, ilikuwa ni geography, ilikuwa ni geography. Ilikuwa ni geography. Ukiona neno limekuwa namna hii, timizi kwamba unakuja kukuza hapa kwa namna hii. Kwa hiyo ndo kama unavyoona matokeo yako ndo haya. Unaweza kuendelea kuingiza kwenye basic mathematics hapo, wanafunzi walipata alama ngapi, huyu mtu alipata alama ngapi. Kwa hiyo unaweza kuendelea kuingiza kama kawaida. Unakuwa unapiga namba, unaandika, unapiga enter. Kwa hiyo unaandika namba, unapiga enter. Unaandika kujua kwamba marks zao, tuseme ndo labda marks zao ndio nilikuwa napata hizi, ili kuweza kuendelea kufanya namna hii. Baada ya kuandika hivi, kumbuka kama ukitaka kusogeza mbele mstari hivi, kusogeza labda kupanua hivi au kupunguza, unahakikisha point yako inakuwa hapa. Unapotaka kukuza labda tuseme labda hapo kupanua kidogo, hakikisha point yako inakuja hapa katikati hapa. Unasogeza point katikati inabadilika namna hii katikati hapa. Alafu na unashikilia left click. Left click unashikilia, alafu unakuwa unasogeza mwenyewe, unataka je, nisogeze huku, nisogeze huku mbele au nirudishe huku nyuma.
Sasa mnaisogeza, sasa mnaisogeza.
Kwa hiyo niwe mwenyewe utakavyokuwa unataka mwenyewe kufanya. Kwa ndo mambo kama mambo. Kwa hiyo baada ya kumaliza kuhakikisha kwamba hivi Umeingiza nani score za wanafunzi wote. Wanafunzi wako ndo hao hapo 10, wa kwanza hadi wa 10, na score kwenye civics, kwenye geography, kwenye chemistry, kwenye biology, kwenye physics, kwenye history, basic mathematics, mathematics. Sasa kinachofuata unakuja kutafuta sum. Sum unakuja sum kwa maana ya total, jumla ya maksi kwa kila mwanafunzi, kwamba kwenye haya masomo 7 amepata maksi ngapi? Sum. Pia unakuja kutafuta wastani kwa maana ya average. Unakuja kutafuta nafasi yake darasani. Je, ni wangapi? Ni wangapi kati kwenye hilo somo, ni wangapi kati ya wanafunzi waliofanya? Kwa hiyo tuende moja kwa moja tuanze kwenye kutafuta sum. Kumbuka kila kwenye kutafuta sum, kwenye kutafuta average kuna formula zake. Ndio kama unazoziona hapo kwa mkono wa kulia zipo hapo. Kwa hiyo kwenye kutafuta sum kuna formula, kwenye kutafuta average kuna formula, kutafuta ranks kuna formula. Kwa hiyo tuende moja kwa moja kwa kutumia formula ya sum. Kumbuka tunaposema kutafuta sum, maana yake tunatafuta sum ya mtu mmoja mmoja. Tunaanza na Juma Shabani. Juma Shabani maana yake kwenye civics tunakuja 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 hadi kwenye basic mathematics. Lakini kwenye Microsoft Excel namba kusoma, kumbuka hizi kwenye Microsoft Excel kwenda huku tunasema ni arrows hizi ni row, sorry, ni row. Sawa, tuwe makini sana, ni row. Lakini kushuka chini tunasema ni column. Kushuka chini ni column. Lakini kwenda hivi horizontal line tunasema ni row, lakini vertical line tunasema ni column. Lakini hapa kwenye hizi namba hapa tunasema ni seli. Seli inakuwa na intersection ya column na row. Kwa mfano kama hapa tukija kwenye 46 hapa kwenye seli hapa 46 tunasema ni seli C, ni C, alafu nakuja kusoma huku. Hatusomi namba hii hapa, tunasoma namba ya huku ambayo ni ngapi? Ni 2. Kwa hiyo tunakuja kusema hapa kwenye 46 kuna C2. Hivyo hivyo hata huku kwenye 78 pia kuna C11 hapa. Usiseme hii, hizi ni namba tu za wanafunzi, usiseme hizi. Hazitambuliki kwenye Microsoft Excel. Zinazotambulika kwenye Microsoft Excel ni hizi za pembeni hizi huku. Kwa unapotumia kutafuta matokeo kwa makini, tumia hizi huku namba. Hizi namba ambazo kwenye 78 hapa kuna C11, hapa kuna C, kuna D 11, hapa kuna E 11, hapa kuna F 11, hivyo hivyo hadi hapa kuna I 11. Kwa tuende kutafuta kwenye sum. Formula ya kutafuta sum kama ulivyoiona hapo, formula ya kutafuta sum, wakati kila formula wakati tunaanzia na iziko kwa alama ya sawasawa. Hauwezi kuingiza formula kwenye Microsoft Excel pasipo kuanzia na alama ya sawasawa. Tumeelewana? Kwa hiyo tunaanza moja kwa moja kutafuta sum, tunakuja kuandika sawasawa, unaandika kwa herufi kubwa sum. Tuwe makini, unaandika sum. Ukishaandika sum, unaacha nafasi, unapiga space button. Unaandika kwa sababu tunaposema tafuta sum, natafuta sum ya kutoka hapa hapa kwenye 46 hadi kwenye 23 kwa huyu Juma Shabani. Kwa unachokifanya unaandika from C hapa hadi kwenye I, lakini kumbuka C hapa kwenye seli hapa ni C2, hii hapa ni C2 hapa. Kwa hiyo tunaandika sum, unaandika C2, unashika shift, unaandika semicolon, semicolon, unaandika semicolon.
Kwa sababu tumeanzia hapa kwenye 46, tunakuja tunatafuta sum kwa kufata rows, row, kwa kufuata row. Kwa hiyo row sum wakati tunatafuta kwa kufuata row. Row ukiangalia hapa tunakuja kuishia hapa kwenye I2. Kwa hapa tunaandika I2. Tayari unakuja kuona kabisa hapa tayari imesha mark, unakuja kuona kwamba hivi kumbe tunafuta kutoka hapa hadi hapa. Ukishamaliza hivyo unapiga enter. Ukishapiga enter inakuuliza do you want to accept this correction? Kwa sababu PC inakuuliza kwamba je, unachokifanya unakikubali? Unapiga yes. Ukishapiga yes inakuja kukuletea majibu kwamba aha, kumbe sum ya Juma Shabani ni 327 hii hapa. Hauwezi kufanya moja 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 hivi, utachukua muda mwingi sana. Lakini unachokifanya unafanya autofill, kwa sababu tayari formula umeshaingiza hapa, formula umeshaingiza ambao ni hii hapa inasomeka kwenye kompyuta. Kwenye kompyuta kunasomeka ni hii hapa. Kwa hiyo unachokifanya PC yenyewe moja kwa moja inatambua kwamba kinachofanyika sasa hivi hapa ni kutafuta nini? Sum, kutumia hii hapa formula. Kwa hiyo tunachokifanya sisi hapa tunakuja unaleta point yako hapa, inabadilika rangi na kuwa na rangi nyeusi. Kwa unachokifanya unashika left click, unashikilia, usiachie, unashikilia, alafu unaanza kushusha chini hivi. Hii process tunasema una autofill, automatically fill. Unakuja kuiachia. Ukishaiachia hivyo unakuja kukuonesha kwamba imesha calculate zote kwa wakati mmoja. Imeshamkalkulatia kila mtu kwa kutumia autofill. Nadhani hapa kila mtu hapa tumeelewana namna ya kutafuta sum. Tunakuja kwenye upande wa kutafuta average. My dear student na wale wengine ambao mnatufuatia video hii, tunaomba tuwe makini sana. Hivi vitu vinachanganya, lakini inahitaji kuelewa tu. Tuende kwenye upande wa average. Average na yenyewe vivyo hivyo, procedure ni zile zile, lazima uanzie na is equal. Unapiga is equal, alafu unaandika kwa herufi kubwa average. Average. Ukishapiga average, kumbuka average tunaitafutia wapi? Average, tunaposema average maana yake ni wastani. Wastani tunaupata wapi? Wastani tunaupata kwa kuchukua total ya hizi namba. Total ya hizi namba zote. Total ya hizi namba zote. Alafu tunagawanya kwa idadi. Total ya hizi namba zote ambayo ndo hii hapa. Kwa hiyo average tunaipata wapi? Average ukishaandika average unapiga space. Unaandika average unatafutia kwenye C2. C2 hapa. Unaandika C ndo hii hapa, 2 ndo hii huku. Huku. 2 ndo hii hapa. Kwa unakuja kuandika C2. C2 unapiga, unashikilia, unashika shift, unapiga semicolon. Unakuja kuandika kwa sababu tunatafuta nani, average tunatafutia hapa hadi hapa. Maana si ndio total ya hizi. Total hii hapa total imepatikana wapi? Imepatikana kwa kujumlisha hizi. Kwa hiyo hadi hapa unaandika I2 tena. Kuandika I2 kama kawaida. I2 inakuonyesha kwamba kumbe average yako unaitafutia kwa muonekano huu kutoka average yako unaitafutia kutoka hapa hadi hapa. Kwa unakuja kupiga enter. Inakuuliza do you want to accept this change? Do you want to accept this correction? Yes, unapiga yes. Itakuonesha. Kwa hiyo ikisha kusovia hivi mtu mmoja, kisha tafuta mtu mmoja, basi unakuja kinachofuata unakuja kuleta hapa pointer yako. Unakuja kuhold, kushikilia left click. Left click unakuwa unashusha taratibu una autofill. Tukasema una autofill. Tayari inakuja kusovia namna hii. Tunasema hapa imesha kutafutia kila kitu kwa wanafunzi wote. Baada ya kumaliza hivyo, tunakuja kwenye rank, kutafuta rank.
Tafuta rank. Kwenye kutafuta rank hapa na penyewe pia kuna formula hivyo hivyo kama zilivyo formula zingine za average na sum. Tunaanzia na is equal. Unaandika kwa herufi kubwa rank. Ukishaandika rank unaweka mabano. Unaweka mabano. Sorry. Unaweka mabano. Unaandika rank. Unaandika is equal, unapiga, unaandika rank, rank, unaweka mabano. Unaandika mabano. Ukishaandika mabano unatafutia wapi? Rank inatafutiwa hapa. Rank inatafutiwa hapa. Je, kwamba huyu mwanafunzi ni wangapi? Ni wangapi kati ya wanafunzi 10 ni wangapi? Maana tutatafutia kwenye total marks zake ambao ni kwenye sum hapa. Kwenye sum, kwenye average, sorry, kwenye average sio sum, kwenye average hapa. Tunatafutia kwenye average. Kwa hiyo kama nilivyosema, kutafuta rank tunakuja kutafutia kwenye average hapa. Hapa. Ndio mimi nitakavyoamua, unaweza kutafutia hapa au kutafutia hapa, lakini sisi tunatafutia kwenye average hapa. Kwa hiyo tutakuja kuandika formula kama tulivyoanza kuandika. Unaandika is equal rank, unaweka mabano, tunaandika kwa sababu tunatafutia kwenye average hapa. Kumbuka tunaanzia hapa ili kujua kwamba huyu mwanafunzi ni wangapi, lazima tu compare marks zote hizi kushuka chini hapa. Hii hapa average hapa. Tunaanzia kwenye K. Kumbuka hapa ni K, ni K, ni K2. K ni K, lakini ukiangalia huku ni 2. Kwa hiyo tutakuja kusema kwenye seli hii hapa ni K2. K2, lakini kwenye seli hii hapa tunasema ni K11. Kwa hiyo utakuja kuandika K2, unapiga unashika shift, unaandika semicolon, unaandika hapa ya hapa ambao unatafutia kutoka huku kuja hapa, unaandika K11 ambayo ni 11, K11, kwa K11, K11, unaweka koma, unapiga koma, hakikisha unaweka koma. Ukishaweka koma hivyo, unakuja kuanza kuzitenganisha hizi namba hizi kwa kuweka dollar sign. Kwa sababu tunasema kutafuta in term of ranks, computer huwaga ina identify each number by using dollar sign. Ndio formula. Kwa hiyo hapa kwenye hizi namba unaweza kuzirudia tena kuziandika kama zilivyo hizi kwa kuweka dollar sign. Hapa tutaweka dollar sign, hapa tutaweka dollar sign. Hapa tutaweka dollar sign, hapa tutaweka dollar sign mwanzo na hapa tutaweka dollar sign. Kwa ndio hivyo tunarudia tena kuandika. Tunaanza kwa kuandika, unaangalia dollar sign kwenye kompyuta yako iko wapi. Unashika shift, unaandika dollar sign. Dollar sign, unaandika K. Tena unaandika dollar sign. Unaandika 2. Unaandika 2. Tena unaandika dollar sign, unaandika Baada ya kuandika dollar sign hivi inakuja kuonesha unaandika hivyo. Baada ya kuandika hivyo hiyo tu unakuja kuandika, so unaifuta hii. Baada ya kuandika dollar sign hii hapa, unakuja kwa kuweka hii hapa semicolon. Unaandika hiyo semicolon kutenganisha, kwa sababu kutoka hapa hii hapa hadi hapa kuna alama ya dollar nani semicolon hii hapa katikati, hapa katikati. Tena unakuja kuandika dollar sign, unaandika K dollar sign 11. Okay. Kuandika tena shift shift dollar sign, unaandika K, tena shift Dollar sign unaandika 11. Baada ya kuandika hivyo, unakuja kukliki koma. Ukiandika hivyo koma, inakuuliza je, unataka kupanga kwenye term of descending or ascending order. Lakini mara nyingi wakati tunaandika in term of descending order, maana yake ianzie 0, ipange kuanzia 0. Kwa moja kwa moja tunapanga, tunaandika koma 0. Alafu unakuja kuweka, unashika shift, unapiga, unafunga bano hivyo. Kwa hiyo tunasema hii tayari imeshakuwa formula ya kutafuta rank. Nadhani kila mtu tumeelewana hii formula. Kwa hiyo unakuja kupiga enter. Ukishapiga enter itaingia kama unavyoona hapa. Kwa unakuja kugundua kwamba aha, kumbe huyu mtu ni wa 9. Huyu mtu ni wa 9. Kwa hapo unakuja kuona kwamba aha, kumbe huyu mtu ni wa 9. Kama huyu mtu ni wa 9, basi unakuja hawezi kutafuta average nani rank ya kila mmoja. Kwa kilichopo unakuja kushika, unakuja kusogeza point yako hapa kwenye kona, una autofill. Una autofill, unakuwa unavuta kidogo na kwenye touchpad yako unavuta kwenda chini. Huku kumbuka ukiwa umeshika left click, alafu unakuja kuachia kwa namna hiyo. Hapa moja kwa moja nakuja kuonesha huyu mtu ni wa 9, huyu mtu ni wa 7, huyu mtu ni wa 4, huyu mtu ni wa kwanza ambaye ndo ameongoza, ambao ni Pendo Tito ameongoza, ni mtu wa kwanza. Huyu hapa ni wa mwisho ambaye ni Said Juma. Kwa unakuja kuona kwamba namna gani unaweza kutengeneza rank kwa kupitia Microsoft Excel. Ni simple and clear. Hello my dear, leo karibu kwenye kipindi chetu, tutaendelea na kipindi chetu. Kipindi kilichopita tulijifunza namna ya kutafuta rank, average, sum, na leo tutaendelea kujifunza kutafuta grade, remarks kwa maana ya pass and failed, excellent, good and bad. Lakini kwa wewe ambaye ni mara ya kwanza kufuatilia video hii, unaweza kuingia kwenye channel yangu. Kipindi kilichopita tulijifunza namna ya kutafuta rank, average and sum, na tulijifunza na nilielekeza vizuri, na unaweza kupata mafundisho mazuri na ukaelewa zaidi. Tuendelee kwenye kutafuta grade na remarks hizi hapa. Waga tunatumia formula kama kawaida tulivyosolve huku mwanzo. Kama tulivyosolve huku mwanzo. Tuanze na upande wa grade. Kwenye upande wa grade waga tunasolve grade kwa kutumia formula kama zilivyo formula zingine, lakini kwa kuangalia standard za mitihani format au format kwamba hivi A waga inaanzia ngapi, B inaanzia ngapi, C inaanzia ngapi hadi inaishia ngapi, D inaanzia ngapi inaishia wapi, F inaanzia wapi inaishia wapi. Ukiangalia hapa A inaanzia 100 hadi 75. Lakini kwenye kutafuta grade hapa tunakuja kutumia formula yetu, waga tunatumia if. If kwamba if ni maana ya kwamba nini kitokee if, kwamba if not, if it is not A it is B, if it is not B it is C, if it is not C it is D, if it is not D ni F. Kwamba isipokuwa hiki kitakuwa hiki, ndio maana tunatumia if. Grade waga tunasolve kwa kutumia if. Hapo naomba tuwe makini sana. Tukianza kutafuta grade kwa mtu mmoja, wakati tunatafuta kwa mtu mmoja alafu tunakuja ku autofill. Tukitafuta grade hapa kwa Juma Shabani hapa. Tunaanza formula yetu kama kawaida, hapa tunaandika iziko, tunaandika if. Iziko tunaandika if, tunaandika if, unaandika mabano. Tunaandika mabano. Unashika shift mabano. Lakini kwenye kutafuta grade, kumbuka kwenye kutafuta grade waga tunatafutia hapa kwenye average. Kutafuta grade waga tunatafutia kwenye average hapa grade. Kwa hiyo tunakuja command kama kwenye average hapa ni K, maana yake tunaanzia kutafuta kwenye hapa Kushuka chini hadi hapa, ambapo ni hapa tukiangalia seli ya hapa ni K, ni K2, ni K2 hapa, ni K2, lakini ukiangalia hapa ni K11 hapa. Wakati tunasoma hizi namba, tusome hii namba, tunasoma hizi namba za pembeni ndio zinatambulika kwenye Microsoft Excel, namba za huku pembeni. Kwa hiyo tunakuja kuandika K2, if K2 is greater than, unaandika it is greater than, it is greater than or equal to 75, unaandika 75. Mara nyingi nimeandika is greater than or equal to 75, unaandika koma, unaandika baada ya kuandika koma, unaandika, unashika shift, unaandika fungua semi, unaandika a funga semi, funga semi kwa namna hii. Nimeandika 75 kwa sababu gani? Kwamba if kama kwenye K2 hapa, kwenye K2 hapa, hii 46.7143 hapa kwenye K2 hapa itakuwa ni greater than or equal to 75. Hapa tuandike 100, tuandike 75. Maana kama ni greater than au ikiwa 75 itaitwa ni A, ikiwa greater than itaitwa ni A pia. Ndio kama hivyo. Tunakuja kuendelea, it is A. Unaweka tena koma kama kawaida, unaandika koma, unaandika tena formula, unaandika tena if, unaandika mabano kama kawaida, unaandika mabano if K2 K2 K2, unaandika tena, unashika shift greater than or equal, unapiga equal. Tunakuja kuangalia hapa kwenye B hapa 65. Tunaangalia hizi namba za huku pembeni huku, hatuangalii za mwanzo, tunaangalia namba za huku pembeni, tuangalie hizi namba za mwanzoni huku. Tumeanza 75, tunakuja 65. 65. Tunaweka koma. I see, hizi alama zingatia sana, tunaweka koma, alafu nashika shift, unapiga fungua semi, unaandika B, unakuja kufunga semi. Unapiga tena koma, koma. Unaandika tena if, tunaenda kwenye upande wa C, tunakuja kwenye C hapa. Kwenye C hapa hivi. If, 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 unaandika mabano, andika mabano if K2, K2, unakuja kushika shift greater than or equal, greater than or equal to ngapi? 45 hapa, hii hapa 45 hii hapa. Kwa unakuja kuiandika hapa 45, 45, unaweka koma. Kumbuka unaandika koma. Unashika shift, unaandika fungua semi, itakuwa ni nini? Itakuwa ni C. Unaandika funga semi ambayo ni C. Bado tena unaendelea kuandika hivyo hivyo, itakuwa ni C. Unaandika tena koma, usisahau kuweka hizi alama koma. Unaandika if, if. Tunaenda kwenye upande if, tunaenda kwenye upande wa nini? Wa D. If, if, mabano, mabano kama kawaida, unaandika if, if K2, K2 kama kawaida. K2 tunaandika K2 kwa maana ya hapa tunatafutia grade ya mtu mmoja hapa, tunatafuta mtu mmoja kwanza. If K2 is greater than or equal to 30, 30, greater than or equal to 30, unaweka koma, unaweka koma, unaweka koma, alafu na shika shift, andika fungua semi, unaandika itakuwa ni D, Itakuwa ni unaandika funga semi tena kama kawaida, afu naweka koma. Kwenye kuandika F huwa tunaandika tu koma, unaweka fungua semi na funga semi F, basi naisha. Unakuja kuandika, unashika shift, unaandika fungua semi F F, unaiweka kama kawaida namna hii. Ukishafika namna hiyo, bado tunaendelea, unapiga, unaweka koma, unaweka koma. Ukishaweka hivyo koma, unaangalia formula yako imekaa vizuri. Hii formula, unaangalia formula yako imekaa vizuri, unahesabu mabano yapo mangapi, unahesabu mabano yapo mangapi. Ukiangalia kuna bano la kwanza, bano la pili, bano la tatu, bano la nne. Tumeelewana? Mabano yapo manne kama kawaida. Mabano yapo manne. Kuna bano la kwanza hili, la pili hili, la tatu ni hili, la nne ni hili hapa. Lakini kwenye F hapa tunakatoa kaka alama. Hii alama tunaitoa. Kama mabano yapo manne, unafunga kwa mabano manne. Unashika shift yako, unafunga kwa mabano mawili, 1, 2, 3, 4 kama kawaida. Alafu unakuja kupiga enter. Ukishapiga enter itakuonesha kumbe huyu mtu huyu Juma Shabani grade yake ilikuwa ni C, ilikuwa ni C. Kwa unakuja kuleta pointer yako hapa pembeni, unashika left click hapo. Ukishaleta hapa inabadilika hivi, unashika left click, unakuwa una drag kwa maana ya kukokota hadi chini, una autofill hadi chini hapa. Utakuja uone kwa namna hii. Aha, kumbe hapa huyu alipata C, huyu hapa akapata C, huyu hapa akapata C, wamepata A na B watu wawili tu, wengine wote ni C. Sasa tukija kwenye upande, tumemaliza kwenye upande wa grade. Kama kuna changamoto unaweza kurudisha video nyuma ukiwa unaangalia, unajiridhisha mwenyewe. Tukija kwenye upande wa pass and fail. Pass and fail. Tunaangalia kwamba hivi, je, huyu kwamba kama asipofikisha hivi basi atakuwa amefeli. Akifikisha hivi amefaulu, kwa maana ya pass. Tutafanyaje? Formula ni ile ile. Formula ni ile ile, tunatumia if. Inatumika if kusolve hapa. Tunakuja kuandika if. Unashika, unaanzia na iziko. Unaanzia na sawasawa, unaandika if. If. Kama if. Tunaposema pass and fail yoga tunaisolvia hapa kwenye grade. If. If hapa kwenye grade hapa. Kwenye grade hapa. Naomba tuwe makini sana. Ukija kwenye alama hizi ndio zinaweza kuonyesha kwamba namna gani utasolve kwamba hivi if kwamba mtu akifikisha kiwango gani atakuwa amepasi na mtu akifikisha kiwango gani atakuwa amefeli. Je, wewe mwenyewe unaweza kuamua kwamba hivi mtu aliyepata C amefeli, mtu aliyepata A na B amefaulu, au mtu aliyepata C kwenda mbele amefaulu, kwa maana ya pasi, amepasi. Lakini mtu aliyepata chini ya B, chini ya C amefeli. Unaweza kuicommand mwenyewe. Lakini kama ukisema kwamba hivi kuanzia waliopata chini ya C wamefaulu, wamepasi, kwa sababu tunajua kwamba C inaanzia 45. C inaanzia 45. Sasa tunachokifanya tunaanzia if, tunaweka shift mabano if, tunatafutia hapa kwenye average if K2 K2 K2, Tunakuja kuandika K2. If K2 is greater than or equal, wewe mwenyewe unaamua kwamba hivi watakaopata chini ya C wamefeli, watakaopata kuanzia C wamefaulu. Sasa kama ni hivyo, tunajua kwamba C inaanzia 45, inaanzia 45. Kwa tutakuja kuchukua kwamba if it is greater than or equal 45, 45, unaweka koma, greater than or equal 45, unaweka koma, tunasema unaandika, unashika shift, unaweka fungua semi, unaandika pass, kwamba mtu atakayepata kuanzia C amefaulu, maana tunaandika pass, pass, pass D, au tuandike tu pass, pass, unaweka funga semi, unaweka funga semi kwa namna hii, taratibu tu, sio na haraka, taratibu tu. Unaweka tena koma, unaicommand tena kompyuta kwamba hivi if, unaweka mabano, unashika shift, unaweka mabano K2 kama kawaida, is greater than or equal, is greater than or equal, kwa sababu tunaona sasa. Je, umesema kwamba kuanzia 45 kwenda juu kwa maana ya C, waliopata C wamepasi, lakini chini ya 45 wamefeli. Chini ya 45 kwa maana chini ya C wamefeli. Kwa unachokuja kukifanya wewe kwamba K2 is greater than or equal to 0, unaandika greater than or equal to 0, unaweka koma, alafu unaweka fungua semi kama kawaida, fungua semi, unaweka fail, fail, unaweka funga semi, unaweka funga semi. Unakuja kuhesabu mabano yako mangapi? Kuna bano la kwanza, bano la pili, basi unafunga kama kawaida, unafunga moja, mbili, basi unakuja kupiga enter. Kwa hiyo itakuonesha kwa namna hiyo, itakuonesha kwa namna hiyo. Kwa unakuja moja kwa moja unasogeza hapa pa nani pointer yako hapa, unashikilia left click, unakuwa unashusha taratibu, unakuja kuachia kama kawaida. Kwa unakuja kuona wanafunzi wote walipasi mtihani, wote walipasi mtihani, wanafunzi wako wote wamefaulu mtihani. Je, tuseme sasa labda kwa mfano sasa kama imetosha pasi, tuhakikishe kwamba hivi, je, ni kweli inaweza kuonesha failed? Let's say labda tutuje hapa, huyu tumpunguzie max, badala ya kuandika 52 passed tuandike let's say 30, 34, unapiga enter. Ukiandika tu 34 maana yake moja kwa moja inatambua kwamba huyu mtu amefeli. Tunabadilisha hapa kwenye K2, kumbuka. Tunabadilisha kuonyesha kwamba hivi, je, inaweza kutuonyesha kwamba pass au failed. Ukija kuonyesha kwamba hivi tufute hii 78 tuandike tena nyingine 44 hapa. Alafu tunapiga enter. Inakuja kuonyesha aha, failed, kumbe walifeli wawili. Tunaangalia average. Hapa najaribu kupunguza tu ili kujaribu kuonyesha wewe kwamba hivi formula yako je inakubali, na formula hapa kweli inaonyesha mtu atakayepata chini ya 45 atakuwa amefeli. Na au kwa namna nyingine mtu atakayepata chini ya C amefeli, na mtu aliyepata kuanzia C amefaulu. Unaona? Kwa ndio hivyo, hata kama hapo ukija kuongeza ukaandika 90 alafu kapiga enter, utakuja uone imeandika A. Utakuja uone imeandika A na inakuonyesha kwamba hivi. Kumbuka inapobadilika hapa, unapobadilisha hapa, panabadilika hapa, hapa na hapa, pote panabadilika. Unaona kama huyu mtu ndo amekuja kuonekana ni mtu wa kwanza. Na hapa imeandika pass, mara kwanza imeandika fail, imeandika pass. Kwa ndio hivyo namna gani ya kuona change mwenyewe. Twende kwenye upande wa pili sasa. Twende kwenye upande wa pili.
Hapa kwenye kuonesha excellent, nisogeze hapa, nashika left click nasogeza hapa kwenye kuonesha excellent, bad and good, na penyewe tunatumia formula ya if kwamba isipokuwa excellent basi itakuwa good, isipokuwa good basi itakuwa ni bad. Tumeelewana? Twende kwenye formula yetu, tunapiga kama kawaida, tunaanzia, lazima tuanze na iziko, tunaandika if kama kawaida, tunapiga if, unaweka mabano, unaandika mabano kama kawaida, unaandika if. Je, mwenyewe una suggest kwamba hivi, je, ni zipi ziwe bad, kwamba ni grade gani iwe bad na grade gani iwe good na grade gani iwe excellent. Kwa mimi naweza kuamua kwamba atakayepata kuanzia A, atakayepata A ni excellent, atakayepata B ni good, ndo naamua hivyo yani. Atakayepata A ni excellent, atakayepata B ni good, atakayepata kuanzia C kushuka chini tunasema atakayepata B na C ni good, B na C tuseme B na C iwe good, B na C iwe good. Atakayepata D na F ni bad. Tunaenda sasa kwenye formula yetu, tunaanza na excellent, lakini excellent tumesema hivi atakayepata A ndo excellent, atakayepata A ndo excellent. Tunaicommand formula yetu kama A inaanzia ngapi? Ukiangalia hapa A inaanzia 75, basi tunakuja kuandika if K2 is greater than, tunasovia hapa hapa kwenye average hapa. Tumeelewana? Tunasovia hapa hapa kwenye average hapa. Good, excellent, bad, tunasovia hapa kwenye average hapa. Unaona? If K2 is greater than, unashika shift, greater than o equal, tunatafuta sasa excellent, iandike excellent kwamba iwe excellent greater than o equal to 75, kwa sababu nimesema A ndio iwe, atakayepata kuanzia A awe, atakayepata A ndio excellent, greater than o equal to 75, 75, tunaweka koma, koma, tunaweka fungua semi, tunaandika excellent iwe excellent, excellent, tunaweka tena funga semi, funga semi, tunaweka tena koma, tunaweka koma. Tunakuja kwenye upande wa good sasa. Tumesema good atakapopata B na C ni good. Kama B na C ni good, maana yake tunatafuta kwenye C. Kwenye C tunaweka kwenye C. Kwa maana yake atakayepata kuanzia C ni good. C ni good na B ni good, lakini A ndo excellent. Kwa hiyo tuende kwenye, tunakuja badala ya kuandika hii tunaandika hii hapa, kwa sababu tumesema kwa atakayepata hizi mbili, angalia hapa hizi mbili hizi tunasema ni good, atakayepata hii ni excellent, tukapata hizi mbili ni good. Kwa hiyo tunachokifanya sisi tunachukua ya hapa, hatuchukui hii, tunachukua ya hapa ambao ni 45. Kwa hiyo tunakuja kuandika if mabano kama kawaida, tunaandika if K2 is greater than, unashika shift greater than o equal 2, kwa sababu nimesema B na C ni good, basi tunakuja kuandika hapa chini ambao ni C, hatuandiki hii, maana tukiandika hii 65 itaruka hii, maana tunaanzia hii ili je ichukue moja kwa moja hadi kwenda juu. Tuandika 45, 45, tunaweka koma kama kawaida, koma, Tunaandika, tunashika shift, tunafungua semi, tunaandika good good, tunashika tena shift, tunafunga mabano, tunaweka koma. Tunakuja ya mwisho sasa, ambapo tunakuja kusema kwenye upande wa hapa. Nimesema hivi, atakayepata D na F ni bad, D na F ni bad, lakini kwenye formula hapa itakayotambulika ni ya mwisho ambayo ni F, kama tulivyoandika hapa kwenye 65 na 45, itakayotambulika ni 45, na hapa basi itatambulika ni 0. Kwa hiyo tutaandika if mabano greater than or equal K2 greater than or equal to 0 to 0 greater than or equal to 0 greater than or equal to 0. Tunaweka fungua semi greater than or equal to 0. Tunaweka kwanza, sorry, tunaweka kwanza koma, fungua semi, tunaandika bad bad, tunaweka bad hivi namna hii. Unakuja kuhesabu sa mabano hapo ngapi? 1, 2, 3. Kwa na sisi tunaandika, tunaweka mabano shift 1 2 3. Kwa unakuja kupiga enter kwa namna hiyo. Ukishapiga enter, unakuja kushika, unakuja kusogeza pointer yako hapa. Kwa unashika left click, unakuwa na una autofill hapa. Unasogeza hapa pointer, alafu unashika left click, unakuwa una drag chini hivi. Una drag chini hivi. Unakuja kuona inakuandikia namna hii. Namna hii. Nadhani hapa kwa siku ya leo tunaishia hapa. Unaona kabisa kwamba huyu mtu aliyepata C na B wote wameandikiwa good. Wameandikiwa C na B wameandikiwa good kama mnavyoona hapa. Lakini A kaandikiwa excellent. Kwa maana kwamba wote ambao wamepata C ni pass ambao ni good, lakini hii hapa imeandikiwa excellent. Nashukuru sana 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 kwa kuweza kufuatia video hii mwanzo. Umekuwa nami mwanzo hadi mwisho, na hadi tunafikia tamati kipindi kijacho. Usisahau kusubscribe kama nilivyosema, usisahau kusubscribe kwa kubonyeza maandishi mekundu, ukalike, ukacomment na ukashare kwa watu wengine. Asanteni sana, tutakutana kipindi kijacho. Asante.